Ukipata bahati kunyeshewa mvua ya China una baraka. Huu ndo mji ambao huji na elimu, huji na fani, unapata hela. Duniani kote huko ukienda, uwe na fani, uwe na elimu. Hapa Guangzhou ukija hapa, huna fani, huna elimu, unapata hela. Kwa huu ndo mji wenye neema, huu ndo mji wenye matunda yote, huu ndo mji ambao ukija hapa wewe watu wakishakuelewa ni hela tu. Kwa hiyo ndugu yangu, uwe na visa ya mwaka, uwe na visa ya miezi 3, ukija hapa siku 30 tu ukai hapa. Kuna sheria zao hapa wa China. Sisi tunaokaa hapa gharama kubwa sana. Kuja China ni hela nyingi, anayekupa mheshimu. Ili ujue kama China ni ngumu, njoo tena China. Kwa China wewe, njoo tena China. Hatari. Tuko si Guangzhou bana. Live. Yaani mvua hapa ni neema bana. Unasikia lao jio, unajua mvua hapa hatari hapa. Hapa amekufa Saad bin Waqqas, sahaba wa Mtume amezikiwa hapa. Hapa kuna matunda yote duniani yako hapa. Wewe huko huko unapost, kuna wengine wakukopea bana. Mtu anapost picha za China hapa yuko China. Ni muongo, piga vidokolo uone. Piga vidokolo yuko wapi? Piga tia siku nne sumbua sumbua bana sisi. Sisi tunakaa hapa. Sisi tunaishi hapa. Sisi tunaishi hapa. Sheria na desturi ya Mama Samia. Issa kaishi China, niko China hapa. Ile sio mimi, kwa Chicago. Hakikisha mzigo wako unapakia tu Chicago. Ndio kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutokea China kwenda Tanzania. Siku 30 28 pata mzigo wako. Gharama nafuu kwa usahihi kabisa. Tupo Chicago. Sisi hao. Sisi hao. Acha ndoe bana. Waacha ndoe, mvua tena ni neema. Waacha niloe mimi bana wewe. Wewe, tu Chicago.
Okay. Eh?